Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu aliye hai, Mungu ni mwema. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha maombi maalum ya mwisho wa mwezi ambayo tunakutana ndani ya madhabahu ya Jerusalem Family TV kwa njia ya mtandao ili kuweza kufanya maombi ya mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuombea matoleo ya sadaka ambayo tunakuwa tumeyatoa mahali hapa na watu wanayoendelea kutoa, kwa sababu tunao utaratibu mahali hapa, kila mwisho wa mwezi na katikati ya mwezi tunakuwa na tendo la sadaka. Kwa hiyo mwisho wa mwezi kama hivi tunapata nafasi ya kukutana kwa ajili ya kuombea zile sadaka zilizotolewa ndani ya mwezi huo. Na ndio maana leo mwanzo wa mwezi kabisa Mungu anatupa neema kukutana kupitia madhabahu ya Jerusalem Family TV ili kuweza kuyafanya maombi haya katika jina lake Mungu aliye hai. Naomba tufungue kwa sala ili kuanza rasmi kipindi chetu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunasema asante kwa ajili ya muda ambao Bwana unatupa kibali watoto wako kuisogelea madhabahu yako takatifu muda huu. Mungu, tunaomba toba na msamaha mbele zako kwa ajili ya dhambi na kila aina ya makosa tuliyonayo. Kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, tunaomba Mungu upate kututakasa na kutuosha, ili Mungu wanao tuwe safi mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunatubu kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji hawa ambao Mungu muda huu wanaungana nami kwa njia ya mtandao. Mungu, naomba sote ututakase na utuoshe kwa damu yako Yesu Kristo. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho wa Mungu uwe nasi muda huu, ili Mungu kipindi hichi kiweze kufanyika na kufanikiwa kwa msaada wa nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na popote pale unaweza ukasema amina. Mwana wa Mungu aliye hai, karibu sana. Tumekutana mahali hapa Jerusalem Family TV kwa ajili ya maombi haya ya mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi kwa ajili ya kuombea matoleo ya sadaka tunayoyatoa mahali hapa. Mko nami Mwalimu Petro Mazwile, ndiyo ambaye Mungu amenipa neema kuwa pamoja nanyi katika njia hii ya mtandao, kwa njia ya sauti kwenye magrupu yetu ya WhatsApp pamoja na Telegram, na pia kwa njia ya video katika chaneli yetu ya YouTube ya Jerusalem Family TV. Kama unanitazama kwenye chaneli yetu ya YouTube, subscribe chaneli hii kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe mara moja tu kama hujawahi kufanya hivyo, na pia like na kucomment kwenye video hii ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kwenye chaneli yetu. Na kwa wewe ambaye unanisikiliza kwa sauti, unaweza pia ukatufuatilia YouTube au Facebook kwa Jerusalem Family TV Mwalimu Petro Mazwile, ukaendelea pia kupata masomo kwa njia hizo. Mwana wa Mungu aliye hai, niko mahali hapa kukukaribisha kwenye haya maombi. Naomba moja kwa moja tuweze kuanza kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Somo tunalotembea nalo na tutakalokuwa nalo muda huu katika hichi kipindi ambacho tutakiweka kwa hatua ya kwanza tunakiweka asubuhi na kwa hatua ya pili tunakiweka jioni. Somo tutakalokuwa nalo kwa hatua zote mbili za asubuhi na jioni tutapokuwekea kipindi hichi linaitwa maombi ya toba kwa ajili ya uchumi wa nchi yako. Maombi ya toba kwa ajili ya uchumi wa nchi yako. Hili ndiyo somo tutakalo kuwa nalo. Maombi ya toba kwa ajili ya uchumi wa nchi yako. Mtu wa Mungu aliye hai, somo hili ni somo muhimu sana katika nyakati za sasa. Ni somo ambalo ndani yake lina ufunuo wa kimungu kuhusu masuala yanayohusu uchumi wa kila nchi duniani kote. Kwa hiyo unapolisikiliza somo hili ukiwa ndani ya nchi yako, linakupa uwezesho wa kuelewa namna ya kuombea uchumi wa nchi yako. Kwa hiyo katika kila nchi utakayokuwa unanisikiliza, Najua Jerusalem Family tunasikilizwa nchi mbalimbali. Kama upo Tanzania, utalichukua somo hili na utalibeba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kama upo Kenya, utalichukua somo hili, utalibeba kimaombi kwa ajili ya taifa la Kenya. Kama upo Marekani, utalichukua somo hili, utalibeba kimaombi kwa ajili ya nchi ya Marekani, etc. Katika kila nchi ambayo mtu uliopo, somo hili ni muhimu kwa ajili ya nchi hiyo na wewe kusimama nalo. Hivyo mtu wa Mungu aliye hai, somo hili pia ni muhimu katika kuombea sadaka tulizotoa na tunazoendelea kutoa. Na ndiyo maana kama bado haujatoa sadaka yako ya mwisho wa mwezi huu wa sita uliomalizika, hakikisha umetoa sadaka yako kwa njia ya namba za simu tunazowawekea kwenye mitandao hii ya kijamii. Hakikisha umetuma sadaka yako kwa njia ya namba hizo, ili somo hili liweongezeke nguvu ya utendaji kazi kwenye maisha yako na maisha ya nchi yako. Na unapotuma sadaka yako, weka na maombi yako, ombea na nchi yako, ili Mungu akakujibu na akafungue milango kwenye taifa lako na akaendelea kuunganisha ufalme wake na nchi yako kwa njia ya damu ya Yesu na sadaka yako uliyotoa. Na ndio maana nakualika kutoa sadaka yako kupitia namba za simu tunazowawekea ili Mungu aendelee kusimama kwa ajili yetu. Na baadaye nitakusomea namba hizo, na pia ziko kwa maandishi kwenye magrupu yetu na kwa YouTube, angalia kwenye description utaziona. Tuanze kujifunza somo letu, linaitwa maombi ya toba kwa ajili ya uchumi wa nchi yako. Lengo la maombi haya ni kumwomba Mungu toba kutokana na hali ya uchumi kuyumba kwenye nchi zetu. Lengo la maombi haya ni kumwomba Mungu toba kutokana na hali ya uchumi kuyumba kwenye nchi zetu. Moja ya maeneo ya kiuchumi yaliyoyumba mwaka huu sana toka huu mwaka umeanza, moja ya maeneo ya kiuchumi yaliyoyumba mwaka huu toka umeanza ni kwenye eneo la upatikanaji wa chakula. Kwenye eneo la upatikanaji wa chakula limekuwa ngumu, na sababu ya ugumu wake ni kwa sababu ya mvua kukosekana ya kutosha. Mvua imekosekana ya kutosha, na ndiyo maana eneo la upatikanaji wa chakula limekuwa ngumu kwa mwaka huu kuliko hata mwaka jana, na hiyo imesababishwa na wakulima kukosa mvua. Kwa hiyo wakulima wanapokosa mvua, ina maana uzalishaji kule shambani unapungua wa mazao. Uzalishaji wa mazao unapopungua, moja kwa moja masoko ya chakula yanakosa bidhaa ya nafaka za kutosha, iwe ni mazao ya maharage, mchele, mahindi, mazao ya mimea kama mboga, matunda. Mvua inapokosekana, wakulima wa mazao wanakosa mazao na nafaka ya kutosha ya kuzalisha na kupeleka sokoni. Kwa wakulima wanaelewa na watu wanaofanya biashara, na kwa mtu mzima yoyote yule ni rahisi kuelewa hichi kitu nachosema kwamba mvua inapokosekana mkulima hapati kuzalisha kwa kujitosheleza, na hali hiyo imepelekea upatikanaji wa chakula kuwa mgumu kwa sasa. Na si kwamba chakula hakipo masokoni, kipo, lakini sio kwa wingi kama miaka ya nyuma. Kwa nini hakipo kwa wingi? Ni kwa sababu uzalishaji wake umekuwa mdogo. Na ukiuliza kwa nini uzalishaji umekuwa mdogo, ni kwa sababu ya mvua ni kidogo. Sijui kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndiyo maana chakula na chenyewe kwenye masoko Kimekuwa kwa uchache na imepelekea mfumuko wa bei ya vyakula kuongezeka. Ukijaribu kupima katika nchi yako utakuta bei ya chakula inaongezeka. Kwa nini bei ya chakula inaongezeka? Ni kwa sababu ya nguvu ya uzalishaji wa chakula imekuwa ndogo. Siku zote chakula kinapokuwa kidogo kwenye uzalishaji mashambani, wakulima lazima wawe na mazao kidogo kwa ajili ya mauzo. Utakuta hata mauzo ya chakula yanayofanyika ni ya zile nafaka za chakula zilizokuwa store kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata bei yake ya uuzaji inaongezeka kwa sababu yapo kwa uchache. Kwa kila mkulima alionacho store atauza kwa kiwango cha juu. Ila mazao yakiwa mengi, utaona bei inakuwa ndogo. Kwa nini? Yako mengi. Mtu anaona asipouza watanunua pengine, asipouza watanunua pengine, kwa anapunguza bei ili auze. Lakini akiwa kidogo, mtu anaona hata akikutajia bei kubwa, usiponunua huna pahala pengine pa kupata, utazunguka utarudi tu kwake kununua. Na ndiyo maana mfumuko wa bei umekuwa mkubwa kwa sasa, kwa sababu chakula ni kwa uchache na hakuna cha kutosha. Ukiwauliza wakulima watakwambia mvua sio nyingi. Ngoja tuje kwenye Biblia, tutaelewana tu. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 35 hadi wa 36. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 35 hadi wa 36. Neno la Mungu linasema, ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yako uliyowapa watu wako iwe urithi wao. Hili neno nililokusomea hapa limebeba ujumbe mkubwa wa Mungu ndani yake juu ya ukosefu wa mvua kwenye eneo na namna ya watu kuomba baada ya mvua kukosekana. Ila kwa muda huu nitachukua mstari mmoja tu wa 35 tutaufanyia tafakari, afu wa 36 tutauangalia baadaye. Ukisoma huu mstari wa 35 kwenye hichi kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8, utaona Biblia inaongelea kwa habari ya mbingu kufunga kwa kukosekana kwa mvua. Biblia inaongelea kwa habari ya mbingu kufunga kwa kukosekana kwa mvua. Ukikaa kuustadi huu mstari vizuri, utagundua sababu iliyofanya mbingu zikafunga na mvua ikakosekana ni dhambi. Dhambi ndiyo iliyopelekea hizi mbingu zikafunga na mvua ikakosekana. Hiyo ina maana ya kuwa ukiona mvua imekuwa chache kwenye eneo, ni mbingu zimefunga. Sababu ya mbingu kufunga mvua isinyeshe ni dhambi. Tunaelewa nini katika hilo? Ni kwa sababu kwenye hichi kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 35 anasema ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe. Neno linaposema kwa sababu wamekukosa wewe, ina maana makosa ndiyo yamepelekea mbingu zikafunga na mvua ikakosekana. Sijui kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Na ndiyo maana unatakiwa uelewe kitu kimoja. Miaka ya hivi karibuni, ikiwemo na mwaka huu toka umeanza, mvua baadhi ya nchi zimekuwa kwa uchache. Sababu mojawapo ni dhambi.
Dhambi au makosa ya watu wa nchi hizo waliofanya mbele za Mungu ndiyo yamepelekea mvua kukosekana, mbingu zimefunga. Ngoja nikupe mfano mmoja. Dhambi zinazogusa sehemu ya ardhi zinachangia kwa kiasi kikubwa mbingu kufunga mvua. Dhambi zinazogusa sehemu ya ardhi zinachangia kwa kiasi kikubwa mbingu kufunga mvua, kwa sababu mvua inaponyeshea ardhi inanyeshea kwa lengo la kumpa apandaye mbegu chakula. Mvua inaponyeshea ardhi inanyesha kwa lengo la kumpa apandaye mbegu chakula. Kwa hiyo ili apandaye mbegu au mkulima akose chakula kwenye ardhi ya shamba lake, ni mvua ikosekane, mbingu zifunge, mvua ikosekane, mkulima hapati nafasi ya kupanda mbegu apate chakula. Na hata mkulima akipanda mbegu wakati ambao mvua hazipo, ile mbegu yake itaungua na jua ardhini, haitoleta mazao. Au mvua ikanyesha kidogo, sio kwa wingi, mbegu ikachipuka na ikakosa mvua ya kutosha ya kuirutubisha. Mkulima asipoinyeshelea maji, utaona kinachofuata, mbegu haizalishi kama mkulima alivyotegemea. Na ndiyo utaona shamba kubwa la mahindi la eka 5, mahindi yameota, yamefikia level ya kutoa ile miche yake kwa juu, sijui juu mnahitaje, mahindi hayakui tena, yanaishia, unaishia kuwapa ng'ombe, na ilikuwa lengo lako upate mahindi uzalishe. Ni nini sababu? Mvua sio ya kutosha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unachotaka hapa upate ni nini? Ni kwamba kukosekana kwa mvua kunapelekea ardhi isizalishe chakula. Ngoja nikusomee kitabu cha Isaya tuelewane zaidi. Isaya 55 mstari wa 10 mpaka wa 11. Isaya 55 10 11 inasema namna hii: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Afu mstari wa 11 sitausoma, nitakusomea huu wa 10 tu. Umesikia unavyosema kwamba mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, kwa lengo la kumpa apandaye mbegu chakula. Ndivyo Isaya 55 mstari wa 10 inavyosema. Kwa hiyo kumbe, kama mvua inashuka kwa lengo la kumpa apandaye mbegu chakula, ina maana ikikosekana inamnyima apandaye mbegu chakula. Na ndiyo maana mwanzo kabisa nilikueleza hivi, moja ya sababu zinazopelekea njaa kuwepo kwa sasa au mfumuko wa bei za bidhaa za chakula kuwepo kwenye nchi mbalimbali kwa sasa ni kwa sababu ya kukosekana kwa mvua kwa wingi. Inapokosekana mvua kwa wingi, uzalishaji unakuwa mdogo wa mazao ya chakula. Uzalishaji unapokuwa mdogo, hakuna bidhaa za kutosha za chakula kwa wingi sokoni. Kwa hiyo kinachotokea ni mfumuko wa bei kuwepo, na ndiyo maana ukifuatilia kwa sasa kwenye nchi nyingi kuna mfumuko wa bei ya vyakula. Taratibu tu utalipata kwa kina. Sababu iliyopelekea mvua kuwa chache mwaka huu ni dhambi, na dhambi zinazogusa sehemu ya ardhi ndiyo chanzo. Dhambi zinazogusa sehemu ya ardhi ndiyo chanzo. Ngoja nikupe mfano wa dhambi mbili zinazogusa sehemu ya ardhi, afu tuombe. Dhambi ya kwanza Ni dhambi ya umwagaji damu. Inaweza ikawa ni kuua au utoaji mimba. Dhambi ya umwagaji damu inaweza ikawa ni kuua au utoaji mimba. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 12. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 12. Mpendwa, siku zote kwenye eneo au kwenye nchi, ndani ya nchi hiyo pakiwa pana matukio ya mauaji na damu za watu zikawa zinamwagwa, au pakiwa na matukio ya utoaji mimba kwenye nchi yenu, mimba zinapotolewa, damu ya kiumbe inakatiliwa, inamwagwa. Damu inapomwagika ardhini, iwe ni damu ya kwenye mimba iliyotolewa au iwe ni damu ya mtu aliyeuawa au ya vifo vya ajali vya aina yoyote ile, ni mradi ni damu imemwagika. Ile damu inapomwagika ardhini inaachilia kilio mbele za Mungu. Na ndio maana ukija kwenye Mwanzo 4:8-12 unaona Kaini anapomuua Abili, Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia ardhini. Ina maana ya kwamba damu inapomwagwa kwenye ardhi inamlilia Mungu, na ikimlilia Mungu, kinachofuata ardhi ya eneo hiyo inapokea laana inayozuia uzalishaji wa mazao. Na ndiyo maana Mungu alimwambia Kaini, kwa sababu ya damu iliyomwagika ya ndugu yako ardhini, umelaniwa wewe na ardhi iliyofumbua kinywa chake ikaipokea damu. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao. Kwa hiyo unapoona kwenye nchi yenu damu zinamwagika, watu wanatoa mimba, moja kwa moja uwe na uhakika ardhi ya nchi yenu hata mtakapoilima haiwezi kutoa mazao, kwa sababu kuna damu inalia kisasi kwenye hiyo ardhi. Na ndiyo maana ukiona nchi yenu imeunda sheria ya kusapoti utoaji mimba, uwe na uhakika wamefungua mlango wa njaa. Ukiona nchi yenu kuna ajali za mara kwa mara na hakuna mtu anasimama kuomba toba kwa ajili hiyo, uwe na uhakika zile damu zinazomwagika zinafungulia njaa kwenye nchi yenu. Kwa kitachofuata, mvua itapungua. Kwa nini? Damu inalia ardhini. Korobo shakarabaseke. Ngoja nikuonyeshe mfano wa dhambi nyingine ambayo inamwaga damu ardhini na inasababisha mvua ikosekane na pawe na njaa, na ndio imesipelekea mpaka nchi zetu kwa sasa njaa imekuwa kubwa. Umwagaji wa machozi, umwagaji wa machozi inaweza ikawa kwa kulilia haki uliodhulumiwa au kwa jambo lolote lile baya ulilofanyiwa kinyume na Mungu na ukatoa machozi. Umwagaji wa machozi. Ukiona kwenye nchi yako kuna hali za watu kuishi kwa kulalamikia mifumo ya nchi, au kuna haki za wanyonge zinadhulumiwa, kuna watu wanadhulumiwa ardhi zao, kuna watu wanadhulumiwa mali zao, kuna matukio mbalimbali yanayopelekea watu kumwaga machozi kwa kulia, uwe na uhakika ardhi ya nchi hiyo haitokuwa salama, kwa sababu katika ulimwengu wa roho machozi ni mbegu. Katika ulimwengu wa roho machozi ni mbegu. Zaburi ya 126 mstari wa 5. Zaburi ya 126 mstari wa 5 inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwa hiyo mtu akimwaga machozi, uwe na uhakika anatengeneza laana, kwa sababu machozi ni mbegu. Zaburi inasema wapandao kwa machozi. Kwa hiyo ukilia unapanda machozi. Na anaposema wapandao kwa machozi, ina maana hawa watu si kwamba wanapanda machozi kwenye ardhi yao, ila kuna kitu wanakipanda kwa machozi. Yaani iko hivi, mwae kukutana na mtu analia huku anatamka maneno, analia huku anatamka maneno. Ina maana yale maneno anayotamka anayapanda.
Na yale machozi yanakuwa mbegu na mbolea ya kuotesha maneno yake. Na ndiyo maana Biblia inasema wapandao kwa machozi. Ina maana wanapanda ila huku wanamwaga machozi. Kwa machozi ni mbegu ya kusindikiza maneno unayotamka huku unalia kwenye ardhi yako. Watavuna kwa kelele za furaha. Hawa ni waliopanda kwenye mema, wanavuna kelele za furaha. Kwa hiyo wanaopanda kwenye ubaya, kama wenye mema wanavuna furaha, kinyume cha furaha ni nini? Huzuni. Kwa hiyo waliopanda kwa furaha wanavuna kelele za furaha, waliopanda kwa machozi katika huzuni wanavuna kelele za laana. Na ndiyo maana ukikuta mtu kafanyiwa ubaya, analia, analalamika kwamba kwa nini wamenidhulumu haki yangu, kwa nini watu wamenifanyia hivi, hii nchi sijui ikoje, kwa nini mambo hayaendi, kwa nini hivi na hivi, huku anatoa machozi. Moja kwa moja maneno yake yanaachilia laana kwenye ardhi ya nchi yake. Na ndiyo maana unatakiwa uwe makini ni maneno gani unayoongea kwenye nchi yako. Maneno unayoongea kwenye nchi yako, huku unatoa machozi, huku unalalamika, yanasimama kufunga ardhi ya nchi yako isiachilie uzalishaji. Na ndiyo maana mvua zinakuwa kwa uchache, na mvua zikiwa kwa uchache, chakula kinakuwa kidogo. Chakula kikiwa kidogo, uwe na uhakika bei za chakula pia zitaongezeka. Bei zikiongezeka, uchumi unakuwa mgumu. Kinachofuata ni nini? Njaa kwenye nchi ndio ilipo kwa sasa. Ukiona kwenye nchi yako iko namna hiyo, sogea mbele za Bwana. Usogee kufanya nini? Kwa toba. Toba. Na ndiyo maana somo letu linaitwa maombi ya toba kwa ajili ya uchumi wa nchi yako. Kwa lazima ukubali kuomba toba toka ndani ya moyo wako kwa ajili ya nchi yako. Lazima ukubali kuomba toba toka ndani ya moyo wako kwa ajili ya nchi yako. Kwa sababu ukirudi kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 36 inasema, basi usikie huko mbinguni ukasamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema ipasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yako uliyowapa watu wako iwe urithi wao. Haya ni maneno yaliyotamkwa baada ya mvua kufunga, mbingu kufunga, mvua ikakosekana. Inasema basi usikie usamehe makosa ya watoto wako. Mungu atasameaje makosa kama wewe hujasimama kuomba msamaha? Kwa hiyo ukiona kwenye nchi yenu mvua imekuwa ndogo, simama kuomba toba kwa Bwana ili Mungu asimame kusamehe nchi yenu. Akishasamehe, mvua irudi. Mvua ikirudi, chakula kirudi. Chakula kikirudi, bei za vyakula zitapungua, uchumi utasimama. Na unaweza usione shida kwenye nchi yenu, lakini kumbuka kwenye swala la chakula mataifa yanategemeana. Na ndiyo maana kuna nchi hazilimi ila zinanunua nafaka kutoka nchi zinazolima. Kwa hiyo nchi zinazolima zinapokosa chakula, zile nchi zinazonunua na zenyewe lazima zitakosa, na hata zikipata zitanunua kwa bei kubwa. Zikinunua kwa bei kubwa, zitaenda kuuza kwenye nchi zao kwa bei kubwa. Na ndiyo maana mtu wa Mungu aliye hai unapaswa kusimama kuomba toba kwa ajili ya ardhi ya nchi yako, ili Mungu aachilie rehema kwa sadaka ya damu ya Yesu. Ripokoroboshaka. Unapaswa kuomba maombi kama ya Yeremia. Ukisoma Yeremia 14 mstari wa kwanza hadi wa sita. Yeremia 14 mstari wa kwanza hadi wa sita. Yeremia aliposemeshwa na Mungu kwa habari ya kukosekana kwa mvua, akaambiwa mvua imekosekana, njaa inaingia kwenye nchi, mifugo inakosa chakula. Maana mvua ikikosekana, ukame unatokea ardhini. Ukame ukitokea, kinachofuata mifugo haipati chakula, panakuwa na ukame. Ina maana mifugo pia itakufa kwa sababu chakula hamna. Na ndio maana ukirudi nyuma hapa kidogo, kwa mfano nchi ya Tanzania, kuna baadhi ya maeneo mifugo ilikufa kwa sababu ardhi ilikuwa na ukame, mvua hamna. Nini? Dhambi. Ropokorabashaka. Mifugo ikifa, kinachofuata kingine, ukame ardhini, kiu, Watu wanakosa maji ya kutosha. Kinachofuata kingine, magonjwa yanalipuka. Magonjwa yanalipuka. Mtu wa Mungu aliye hai, tunatakiwa kuomba. Yeremia aliposemeshwa mambo ya namna hii, aliingia kwenye toba. Ukisoma Yeremia 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Mimi nakutajia tu haya maandiko, unaweza ukayasoma mwenyewe. Yeremia 14 7 hadi 9. Yeremia akaingia kwa toba, akamwambia Mungu, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi kwetu nyuma ni kwingi, tumekutenda dhambi. Kwenye nchi yako kurudi kwetu nyuma kumekuwa kwingi. Kwenye nchi yako, kwenye nchi yangu, kurudi kwenu nyuma kumekuwa kwingi. Tunatakiwa kutamka kama Yeremia kwamba e Bwana tuhurumie, e Bwana tusamehe. Riba shakaraba koria mandaraba papa ripa korobo shaka. Kama umesikia somo hili na kunitazama muda huu na ndani yako umeelewa, unataka kusimama kwa ajili ya toba, twende tuombe toba muda huu. Muda huu tutaenda kuomba toba kwa ajili yetu binafsi. Unayenitazama, unayenisikia, tutaomba toba. Tutamwomba Mungu msamaha kwa ajili ya dhambi zetu, namna zilivyokuwa chanzo cha lango la kukausha mvua kwenye nchi zetu, na ndiyo maana chakula kimekuwa kigumu. Ripo korobo shakarabaseke rapandarabakoria mandarabasaka ripapasaka rapaseke rapa korobo saka rapaseke ripa ripa pakorobo shaka rapaseke rapa korobo shandarabasaka. Kama umeelewa somo hili na uko tayari kwa ajili ya maombi ya toba kwa ajili ya nchi yako, unataka kumlilia Bwana toba kwa ajili ya nchi yako katika kila namna ambayo pamekuwa na maovu yaliyopelekea mvua ikakosekana, anza kwanza toba kwa ajili yako binafsi. Jichunguze kwanza wewe. Huwezi kutoa kibanzi cha boriti ya jicho la ndugu yako kabla haujatoa kilichopo kwako, na ndio maana unatakiwa kujichunguza kwanza wewe kibinafsi. Ni wapi umemkosea Bwana? Ni wapi umemkosea Bwana? Ni wapi umemkosea Bwana? Yuamkini dhambi yako imekuwa lango la mauti na uharibifu kwenye taifa lako, na ndiyo maana mvua imekosekana ya kutosha, ndiyo maana chakula kimepungua. Orapakoroboshaka. Kila mtu asimame kwa ajili ya nchi yake. Kama upo Tanzania, simama kwa ajili ya Tanzania. Upo Kongo, simama kwa ajili ya Kongo. Ripa koroboshaka rebosaka. Anza kuomba toba, mtu wa Mungu. Usinisikilize tu, usinitazame tu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Tamka tu mbele za Bwana. Kama ni kwa kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ni kwa kuomba, kwa kuongea, endelea kuzungumza na Bwana taratibu. Zungumza. Kama unaweza kusimama huku unatembea tembea, endelea tu kutiririsha maombi yako, endelea kutiririsha maombi yako. Ufalme wa Mungu umefunguka sasa kwa ajili ya kumwaga rehema na neema kwa ajili yetu. Mungu hawezi kuachilia hili somo bure. Ameliachilia kwa sababu amekusudia kutusamehe, amekusudia kututakasa. Anachohitaji ni mtu atakayesimama kama Yeremia kuomba toba. Yeremia aliposikia kwa habari ya mvua kufunga, wanyama wanakufa sasa kwa sababu ya ukame kwenye ardhi, magonjwa yanainuka kwa sababu ya maji kupungua, oh, chakula kinakosekana. Yeremia aliingia akamwambia Mungu, ni kweli dhambi zetu zimeshuhudia ni wingi sana sana. Oh, lakini Bwana tunakutumaini wewe, Mungu wa Israeli, mwokozi wetu. Wakati wa taabu, kwa nini umekuwa kama mtu akaaye katika nchi hali ya mgeni, na kama mtu mwenye kusafiri ageukaye upande ili kukaa siku moja tu? Yeremia akaendelea kusema, kwa nini wewe umekuwa kama mtu aliyesituka, kama shujaa asiye kuokoa? Lakini wewe Bwana u Katikati yetu, nasi tunaitwa kwa jina lako, usituache, usituache. Nasi tunaitwa kwa jina lako, usituache, usituache. Yamkini wewe ni Mkristo ukweli kabisa na umemshika Kristo na unaitwa Mkristo, ina maana unaitwa kwa jina la Bwana. Tumia hiyo nafasi kumwambia Mungu, mimi mtoto wako naitwa kwa jina lako. Sijui unaitwa nani, sijui unaitwa nani. Unaweza ukaendelea kuomba huku ukimwambia Bwana, mimi mtoto wako naitwa kwa jina lako, naomba unisikie toba ninayotubu muda huu kwa ajili yangu, kwa ajili yangu ndani ya nchi yangu. O rapakoroposhaka ripakoroposhaka rapakorokosaka. Endelea kuomba ripakoroko, usisikilize tu, endelea kuomba. Kama umesikia somo na umeelewa somo, huwezi kukosa cha kuomba. Endelea kuomba. Hujui kuomba kwa kuongea, mwambie Mungu tu, naomba unisamee kwa ajili ya maovu niliyotenda ndani ya nchi yangu. Yuamkini kwa maovu yangu imekuwa chanzo cha kukosekana kwa mvua kwenye nchi yangu. Bwana, naomba unisamee. Ripa koroposhaka ripa karabashaka. Mungu, naomba uendelee kututakasa. Ripa kasaka. Naomba Mungu endelee kusikia toba yetu tunayotubu muda huu Bwana, tunayoileta mbele zako katika jina la Yesu. Naomba Mungu endelee kusikia. Naomba Mungu uendelee kusikia. Watoto wako tunaendelea kutubu mbele zako, maana tumefanya dhambi za kila aina ndani ya nchi zetu, na iwamkini Bwana, kwa ajili ya dhambi hizi ndiyo maana kwenye nchi zetu mbingu zimefunga, mvua imekosekana na tumekosa chakula. Oh Bwana, katika jina la Yesu, kwa rehema na huruma yako, naomba utusikie namna tunavyoungana pamoja kwenye hii madhabahu. Tunakulilia Bwana, tunakulilia Bwana, tunaomba Mungu tusikie, tunaomba Mungu tusikie kwa msaada wa huruma yako, kwa msaada wa huruma yako, tunaomba Mungu tutakase kwa msaada wa huruma yako. Tumekukosea, tumekukosea Mungu tuhurumie, Mungu tuhurumie, Mungu tuhurumie. Ripopokorapashaka rapapashaka rapa ripopokoroboshaka repaseke ripapakasaka rakaseke rapo koriamanda rabashaka. Sema haya maneno nyuma yangu, sema haya maneno nyuma yangu. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu ninanyenyekeza nafsi yangu kwako. Sema, ninanyenyekeza nafsi yangu kwako. Ninaomba Mungu unisamee mimi fulani. Taja jina lako. Naomba Mungu unisamee mimi fulani, maana kwa ajili ya makosa yangu njaa imeinuka kwenye nchi yangu. Ee Mungu Baba, kabla sijawatazama wengine, najitazama mimi kwanza katika yale niliyokukosea. Ndiyo maana Mungu nimeyaungama mbele zako. Ninaomba uachilie damu ya Yesu sasa ifute hii dhambi yangu kwenye ardhi ya nchi yangu. Sema, ee Mungu Baba, naomba ushushe damu yako ifute dhambi yangu kwenye ardhi ya nchi yangu. Damu ya Yesu kwenye ardhi ya nchi yangu. Damu ya Yesu kwenye ardhi ya nchi yangu. Damu ya Yesu kwenye ardhi ya nchi yangu. Endelea kuita damu ya Yesu kwenye ardhi ya nchi yako. Endelea kuita tu damu ya Yesu kwenye ardhi ya nchi yako. Kama ukitaka kukamata ardhi, shika ardhi, piga magoti, shika ardhi, umesimama vyovyote vile, endelea tu kuita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yako. Unavyoita damu ya Yesu kwenye ardhi ya nchi yako, uwe na uhakika kwenye ulimwengu wa roho, damu ya Yesu inashuka, inagusa ardhi ya nchi yako, inafuta kila kumbukumbu za dhambi ulizofanya kwenye hiyo ardhi. Rika robo shaka. Na damu ya Yesu inaposhuka mahala popote pale, inafanya ondoleo la dhambi, maana neno linasema pasipo hiyo damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo unavyoiita damu, ina maana umeita nguvu ya ondoleo la kila mauti, kila laana, kila ubaya. Kwa ajili ya Kaini mmoja alisababisha laana kwenye ardhi ya eneo lake. Oh, kama usipotambua kwamba uliwamkini umekuwa Kaini kwenye eneo lako, ukaita damu ya Yesu, oh, Mungu anaweza Samehe. Lakini ukiita damu ya Yesu kwenye ardhi ya nchi yako, na kwa kuwa umetubu, na kama ulikuwa Kaini, Mungu ni wa rehema, anasema anasamehe na kusahau. Orapakuria makasaka, endelea kuita damu ya Yesu kwenye ardhi ya nchi yako, maana Mungu anasikia, anasamehe, anasahau, anafuta, anaondoa. Oh Mungu, katika jina la Yesu, naomba damu yako ishuke kwenye hiyo nchi ya mtoto wako anayeomba muda huu, awe Tanzania, naomba damu ya Yesu ipite kwenye ardhi ya Tanzania, ifute hatia na makosa ya kanisa lako. Orapakuroboshaka, iwe ni ardhi ya Kenya, iwe ni ardhi ya Kenya, damu ya Yesu ipite hapo Kenya. Iwe ni ardhi ya Uganda, damu ya Yesu ipite hapo Uganda. Iwe ni ardhi ya Marekani, damu ya Yesu ipite hapo Marekani. Ubelgiji, damu ya Yesu ipite hapo Belgium. Iwe ni Kongo, damu ya Yesu ipite hapo Kongo. Iwe ni Burundi, iwe ni Rwanda, damu ya Yesu ipite. Kila nchi uliopo, unapoomba popote pale, naomba damu ya Yesu ipite kwenye hiyo ardhi, ipite kwenye hiyo ardhi, ifungue lango jipya la rehema, maana damu ya Yesu ni damu ya agano jipya na la uzima. Yuamkini hiyo ardhi imebeba mauti, hiyo mauti kwenye ardhi ya nchi yako, ninatamka mauti toka kwenye hiyo ardhi ya nchi ya huyo mtoto wako. Mauti, achia hiyo ardhi sasa, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iamshe agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya. Tamka ya maneno, sema naamsha agano jipya kwenye ardhi ya nchi yangu kwa ajili yangu. Sema natamka agano jipya kwa ajili yangu kwenye ardhi ya nchi yangu. Amsha agano jipya kwa ajili yako kwenye ardhi ya nchi yako. Endelea kusema naamsha agano jipya kwenye ardhi ya nchi yangu kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Ripa koroboshaka. Oh, amsha tu hilo agano, amsha agano jipya. Unavyotamka ndivyo inavyokuwa. Amini hivyo, mtu wa Mungu. Tamka tu kwamba naamsha agano jipya kwenye ardhi ya nchi yangu kwa ajili yangu. Amsha hilo agano sasa, amsha agano jipya, amsha agano jipya kwa ajili yako. Kama palikuwa na ubaya, Mungu anaamsha amani. Kama palikuwa na njaa, Mungu anaamsha shibe. Palikuwa na ugumu wa kiroho, Mungu anaamsha usikivu wa kiroho. Ribosheke ripakoropo raka ropo karapashaka. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea, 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 mtu wa Mungu. Ripakasaka maka rapakorokoseke ripapakasaka ropo koroboshaka rabaseke ribandarabashaka rabakoria maka. Mungu ribandarabasaka. Mtu wa Mungu aliye hai, haya maombi ni maombi endelevu, ni maombi endelevu. Kwa muda huu tutaishia hapa kwa njia hii tunayofanya ya mtandao ya video na sauti, tutaishia hapa. Ila wewe ambaye uko nyumbani kwako na kama ndani yako unasikia bado kuna hali ya kukuvuta kuendelea kuomba toba kwa ajili yako na kwa ajili ya ardhi ya nchi yako, endelea na hiyo toba, endelea na hiyo toba. Baadaye tutaweka kipindi kingine kwa jioni, hichi tutakiweka asubuhi, kingine tutaweka kwa jioni. Hichi tumekiweka asubuhi, kingine tutaweka kwa jioni. Tutakachokiweka jioni kitakuwa na maombi mwendelezo wa hii toba kwa ajili ya watu wengine wa nchi yako na kwa ajili yako na kwa ajili ya ardhi. Hichi cha asubuhi ni kwa ajili ya wewe mwenyewe kujihudumia binafsi, kwa sababu huwezi kutoa boriti lililopo kwenye jicho la mwingine kabla haujatoa kwako. Na ndio maana muda huu tumeanza kwako, kwangu binafsi. Baadaye tutakuwa na kwa watu kwa ujumla. Kwa hiyo kama ndani yako unasikia kuchemka kuendelea kuomba, unaweza ukaendelea kuomba. Muda huu nitakusomea namba za sadaka kwa ajili ya wale ambao hawajatuma sadaka zao, kwa sababu maombi haya ni muhimu sana kuyaunganisha na sadaka. Na kwenye sadaka yako tamka neno kwamba Mungu, naomba damu yako Yesu ije kwenye sadaka hii ninayotuma kwenye madhabahu ya Jerusalem Family. Naomba sadaka hii Mungu ikafungue milango kwa damu ya Yesu Tamka maeneo unayoona pamefungwa, mwambie Mungu akarehemu na uchumi wa nchi yako kupitia sadaka unayotoa kwa njia ya sadaka kuu ya damu ya Yesu. Kwa upande wa M-Pesa namba yetu ni 0758964405, 0758964405. Kwa upande wa Airtel Money ni 0683826918, 0683826918. Upande wa Tigo Pesa namba yetu ni 0710863743, 0710863743. Na pia tunazo namba za Kenya tumeziweka kwa njia ya maandishi, na kwa wale ambao watapenda kutumia kwa namba ya benki pia tunayo, tumeweka kwa njia ya maandishi. Namba zote hizi za Tanzania, unapotuma hakikisha jina linalokuja ni PETRO MAZWILE. Usitume sadaka yako nje na namba hizi, tumia namba hizi peke yake. Mtu wa Mungu aliye hai, nitaenda kuomba kumshukuru Mungu, tukutane tena baadaye ili kumalizia maombi haya. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka zinazoendelea kutolewa na watoto wako. Baba, anasema asante. Ninaomba damu ya Yesu ichangamane na sadaka zote zinazotolewa kwenye madhabahu ya Jerusalem Family. E Mungu, damu ya Yesu ikichangamana na sadaka hizo, cha kwanza inene mema, iondoe kila uharibifu wa maneno yaliyoko kwenye hizo sadaka, na inene mema, ili katika zile nia njema na za kukupendeza walizonazo watoto wako juu ya sadaka zao, Mungu kasikie na kuwajibu sawasawa na mapenzi yako. Na kwa njia ya sadaka hizo, kwa sadaka kuu ya damu ya Yesu, ukafungue ardhi ya nchi ya watoto wako, ili Mungu Baba ufalme wako ukaendelee kukaa kwenye ardhi ya nchi hiyo, ili watu wote wakakugeukia wewe, na ukarejeshe mvua na uzalishaji wa chakula ukarejee katika hali njema, na bei zikashuke za vyakula zikae katika kiwango kile ambacho Mungu umekikusudia wewe, ambacho kila mtoto wako atapata lishe ya chakula katika jina la Yesu, na hata wanyama hawatopata shida. E Mungu uliye hai, tunaweka yote haya mbele zako, tunaomba uyapokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavunja roho za visasi na malipizi katika jina la Yesu. Tunaomba vikae mbali na sisi. Tunajifunika chini ya ulinzi wa damu yako, mkono wako uwe pamoja nasi, ili Mungu tuweze kukaa chini ya uzima sasa na hata milele, na watu wote tuseme amen.